Don't assume that because somebody is disabled, they need help, and then you proceed to offer the same help. Nyaga, Mashia Nyaga, the Disability Explorer, and this is the Disability Explorer podcast. Say tuko, this is the 20th episode. Na nikianza anza hii podcast, I promised to do a detailed podcast on a detailed episode on disability etiquette. So this is how we are going to do it. Disability is diverse. Disability yani ukuanga kuna physical disability, kuna visual disabilities, kuna short stature, kuna autism, kuna intellectual. So what I'm going to do, I'm going to do this in a series of episodes, and to start at and I'm going to first do the general disability etiquette that traverse across all disabilities, as in zile etiquette society inafaa ku observe ikiinteract na watu disabled in general. Juu kuna zile vitu zina affect watu across the disabilities, alafu kuna zile vitu zina affect watu specific, kama ni physical disability, kama ni deaf and hard of hearing, kama ni blind and low vision, kama ni neurodivergent. So I will address in a series of five episodes. Episode ya kwanza ni the general etiquette principles. Then we are going to move to the physically disabled etiquette. Then next to have etiquette for deaf and hard of hearing, and then tutaenda kwa blind and low vision, alafu tutaenda kwa neurodivergent people. Then there is also the short stature. So leo nataka tuangalie the general do's and don'ts. Wacha ni summarize tu in terms of do's and don'ts. Then that will inform in your mind the disability etiquette for all persons with disabilities. Don't. Number one is don't assume that because somebody is disabled, they need help, and then you proceed to offer the same help without either asking them, and they are not in any distress. So tuseme umepatana tu na msee tu ako maidhaa zake na kawheelchair kake hivi na kawheelchair kake hivi, ama ako maidhaa idhaa na kawhite kake hivi na kawhite kake hivi, ama ako maidhaa idhaa shughuli zake, alafu wewe umeassume huyu msee anahitaji usaidizi, so unaenda una push wheelchair yake. Okay, if kama umepata msee, umeona msee ameenda ameanguka kwa mtaro, of course now it's a human to go and assist. Lakini kama msee anaenda around their normal day to day, alafu namwangalia unaona ni kama anataka usaidizi, alafu namsaidia bila kumuuliza, that one is a don't in disability etiquette. So usi uliza tu msee, ni aje, can I help you?
But mostly people with, not mostly, but people with disability ask for help. Hey bro, si unisukume sukume nipande kamlima kama uko kwa wheelchair. But it's not courteous. Si etiquette kupush msee ama kuenda ushike mtu blind mkono uanze kumpeleka njia yenye anaenda, hata hujamuuliza, hujamsalimia, ati juu umeona tu ni kama ana need help. So always ask if guys need help. Mostly don't ask because they can ask, unless if they are in a situation that looks like an accident. Yeah, don't, number two, don't talk to them in a babyish tone. Acha kuongelesha walemavu kaa watoi. Waongeleshe tu kawaida tu. Banja na msee yani kawaida, hata karibu niseme kama msee wa kawaida ni kaa si disabled, si wasee wa kawaida, but you know it's coming out like that because again, huyo wakati unakuja kuongelesha msee kwa wheelchair, una bed, unaongea in a sympathetic tone, unamuongelesha kama mtoi, you are tender. That shit is not cool for persons with disabilities, especially adults. Number three, don't, for all types of disability, is that don't act too caring and concerned about a disabled adult. Yani kama tumepatana na wewe maidhaa idhaa na uko sherehe, wacha kunishughulikia sana. As in, yani unakuwa na tushughuli twangu sana. Hey bro, ni aje, uko fiti? Hey, nikupatilishie hii, nikupee hii. Unataka utakunywa ingine? Kama unanunua ingine nitakunywa. But don't be too, wajua, it's love, by the way. Sometimes you look at it this way, it's love, but it's nagging love. Ni kama tu kale tu kamrembo, tule tu mrembo kwanza tu petite, tunakuanga tu, unaweza pata twingine hapo, tunakuanga tuna nag sana kila wakati. Sasa unaona yenyewe ni mapenzi, lakini it is too much. I did not want that kind of love. So don't overcare. Mimi naonanga maidha idha hata tukiwa na hata mabeshte wangu wenyewe. Mabeshte wangu wenyewe unaonanga maidha idha tukiwa na wao. Hey, ni aje? Hey, si bro uvae kikinjaba sasa kuna baridi. Yeah, mazi, okay, mimi ni mtu mkubwa bana. Nikisikia baridi nitandai hiyo ja. Ni aje, hey, bro, wewe kula chakula mingi bwana. Unajua man, mimi sifai kukula chakula mingi juu pia with spinal injury comes with digestive issues. Unakuwa tu kukula chakula kidogo, yani si kubomoa sahani. Lakini sasa beshte yako very caring, anataka ubomoe sahani kama yake. It's love, but then it's not for us, it's not cool. It's not cool. Yeah. So number 4, don't, for the general all disabilities, is that stop telling the stories of our bravery and resilience. Ati, mazee bro, mazee man, mimi you are the strongest person I know. Fuck you. Mazee, unajua, mazee si rahisi. Mazee, you strong man, you inspire. Inspiration porn. Okay, huwa haibambi. Wacha tu niwaambie ukweli, huwa haibambi. Wacha kupatia, wacha sasa tukipatana na wewe sasa, na wewe ni beshte yangu, sasa tumepata mabeshte wengine, unaweza kuambia vile huyu msee ni strong. Hata wewe ukikuwa hapa utakuwa strong. Huwezi elewa. Yeah, so number 5, acheni kurefer disabled people with disability related name tags ama nicknames unless you are sure that particular person want them. Unajua kuna wasee wanakuanga na tabia ya kuanga wanakutag. Msee anakujua msee, na baada ya kuuliza jina ameanza kukuita Nyaga yule wa wheelchair. Acha ufala. Pafu wewe. Number 6, using derogatory language on persons with disability. Number 1 on the list of the derogatory language ni kuita msee kiwete. Mimi ukiniita kiwete, haki ya Mungu, hiyo siku ndio nitatembea. Juu ya ile action itakuwa hapo. Yeah, so the acheni kuita wasee kiwete, acheni kuita wasee deaf and dumb. Juu deaf and dumb is an innocent English word that refer to a person who cannot hear and a person who cannot speak. Unfortunately, because of the stigma on discrimination over centuries ama over decades, over years, sasa hiyo jina imekuwa, si unajua dumb kusimamia nini? Huyu msee fala. So wakati though linguistically speaking that is what is supposed to be, hiyo jina ishachafuliwa. So kama unajua msee mwenye ni kiziwi, binti kiziwi, don't call them deaf and dumb. So those are some of the derogatory terms I'm speaking about. People are not confined to wheelchairs. Si mimi natokanga hapa kwa wheelchair naingia bed, natokanga kwa wheelchair naingia kwa couch, natoka kwa wheelchair naingia kwa bed, ama natoka kwa wheelchair naingia juu ya mtu. Ah, hapana, siwezi, ni mtu anaingia juu yangu. So we are not confined to wheelchairs. We use wheelchair. So hiyo ni derogatory language. So nikisema don't use derogatory language on them, that's exactly what they mean. The number 7, don't ask us what happened to you. Hiyo hata nimeiaddress kama a full episode. Enda tu pale YouTube utafute the Disability Explorer Podcast. Kuna episode nimeita Stop Asking Persons with Disability What Happened to Them. Juu maidhaidha, man, tushapiga hiyo story mara mingi sana. Sasa man, tulichoka. Sasa kama wewe hatujuani, wewe si beshte yangu, tumekutana tu na club alafu nauliza bro, ulifanya nini? Kwanza nitakudanganya kama I'm in good moods. But acha nikuuliza hiyo watu hiyo maswali. Kuna watu wengine wanakuanga affected because they get flashback of the fuck that happened. Some of them are not beautiful. They are not romantic stories. Unless ka ulivunjwa mgongo na mpoa wako mkicheza rafu. Yeah, so number eight on the list, don't introduce topics, activities, or games that persons with disabilities can't engage in owing to their disability wakati mko kwa you are hanging out as a group. Juu sasa hiyo sasa ni kuchunja msee. Sasa tuseme sasa tuna hang out mahali pamoja, alafu sasa mseme, ni aje, pangeni laini tukimbie. Sasa msee, sasa umeniambia aje? Mbwa wewe, umeniambia aje? Pigeni laini tukimbie. Ama unajua vizuri mna hang out na short stature, alafu mnaambiana, ni aje wasi, wacha tuone nani atafikia ile matunda kwanza. Ama discussions, eh? Coming up with topics that The person will feel uncomfortable. That is number 8. Don't discuss topics or come up with activities or whatever that disabled persons cannot engage in if you are hanging out together. Number 9. Ukipata mlemavu akiwa na ka umbwa hivi ama kapetpeti hivi, maidhaidhaa ikuange pet. So don't try to pet them. Huyo anaweza kuwa ni guide, mheshimiwa guide ama mheshimiwa kiangifa. So jaribu kuitreat tu ka human, vile tu wazungu unaonanga wana treat umbwa. Unauliza, ni aje bro ama ni sis? Uko fiti, niko fiti. Wacha kuka pet pet, usipet pet. Ni kama sasa savi, ni kama umbwa afande. Unajua sasa umbwa afande hufai kukuwa unacheza cheza naye hivyo. The same thing goes for ukiona msee mlemavu ako na umbwa, inaweza kuwa service dog. So don't be too pet ish. Number 10, acheni kukuanga mna stare at us bana. Staring at disabled persons. Wanapita pita maidha idha nyinyi mko umbwa nyinyi. It's not comfortable, especially when you are grazing new environments. Unajua kaa uko mtaa watu mshazoeana, lakini sasa ukienda place mpya unakuta wasee hivi wote wanakuangalia. Hata hii sinanga noma na wao, lakini sasa wewe sasa ni mtu ako na handi ndefu kwa uti wa mgongo, so you are staring at me. Kupafu wewe. So staring haikuangi fiti. It is not comfortable. So because I think generally I've tried to look at issues or disability etiquette practices that generally cover all types of disabilities. So in the next episode, sijui kama nizifanye zote kama zimefuatana. Wacha nizifanye zote kama zimefuatana. So the next episode tutaangalia do's and don'ts specific to different genres. Genres of music, genres. So sasa tutaangalia disability etiquette for different genres of disability, different types of disability. But yeah, so next tutaangalia disability etiquette relating to persons with physical disability.